Wanawachuoni wamezungumza kwamba mtu anapokaa akasikiliza maneno ya Mola wake, kwa kuwa ni maneno ya thamani sana, maneno ambayo lau Allahu subhanahu wa ta'ala anzalahu ala aljibali, angaliyateremsha maneno hayo kwa majabali, anamwambia mtume wake la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi, basi ungaliona Muhammad majabali hayo yananyenyekea na kuvunjika kabisa, kuvurugika unga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Maneno hayo majabali hayana ustahamilivu ya kuyabeba maneno hayo. Wachilia mbali majabali, hata mbingu vile vile hazikuwa na ustahamilivu wa kubeba maneno hayo, lakini pia vile vile ardhi hazikuwa na uwezo wa kuyabeba maneno hayo. Fasakharahu Allahu ala qulubi bani adama jam'aa, Mwenyezi Mungu bihikmatihi, kwa hikma yake iliyokwenda mbali mno, na kumtaka kiumbe wake asiyakaingia katika moto wa Jahannam, maneno hayo ndo akayadhalilisha, akawa mtoto mdogo kabisa ana uwezo ya kuwasoma maneno hayo, mtoto mdogo kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametengeneza vitu vya kuweza mwanadamu awe na ustahamilivu wa kubeba maneno hayo, akadhalilisha kabisa kabisa kwa mwanadamu maneno hayo, akawa ana uwezo wa kuwasoma. Na hufika wakati mwanadamu huyo atakapoyasoma na akayaelewa maana yake, hufika wakati mwanadamu hastahimili, analia ndani ya swala. Wakati mwingine amekaa chumbani siri, maneno hayo hayakubali, anamwaga machozi kwa kupitia maneno hayo, kwa sababu ni maneno mazito mno. Enyi ndugu Waislamu, kwa hakika tujitahidi kuipitia sheria ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi, ikiwa inafuatiwa na kitabu chake ambayo Qur'ani al-Karim, maneno yake. Lau Mwenyezi Mungu asingali yadhalilisha maneno hayo, mastataa ahadun min khalqihi an yatakallama bikalami rabbih subhana, asingeweza hata mmoja katika viumbe wake Mwenyezi Mungu kuzungumza maneno yake, asingeliweza. Maneno hayo wakati yalipokuwa yanateremka huko mbinguni, Mwenyezi Mungu anazungumza kabisa, basi malaika wote mbinguni wanazimia kabisa kabisa. Wa kwanza kuzindukana Jibril, halafu wanafuatia wengine, wanamuuliza Jibril, madha qala rabbukum, Mola wenu amezungumza nini? Qalu alhaqa, alichokizungumza ni ukweli mtupu. Basi maneno hayo ili kutolewa fafanuzi, wanawachuoni wakaistimbat, wakafanya upekuzi mkubwa sana, wakatoa utambuzi wa kutambua maneno hayo, wakaandika vitabu vingine vya fiqhi, vingine vya tafsiri, vingine vya hadithi, vingine vya tauhidi, vingine vya aqida, vingine vya mirathi, vingine vya historia. Wamechimbua maneno hayo kupitia Qur'ani al-Karim. Miongoni mwa hivyo vitabu ni hichi ambacho tunakisoma cha al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, tukiwa tuko katika mlango ambao sala inabatilika kwa maneno ambayo atazungumza mtu ndani ya ibada ya sala ambayo hayamo, na kushughulika na shughuli ambazo hazimo ndani ya ibada. Na katika darasa iliyopita tulisema unaweza kabisa kabisa ukashughulika ndani ya sala na pirika nyingine ambazo limaslahatiha, kwa ajili ya faida ya hiyo sala, pia sala inakuwa bado ipo, haibatiliki. Tukazungumza katika darasa iliyopita kama vile mtu akiwa na sali na ahli yake anarudisha nyumbani, akaenda akamfungulia mlango, Lakini pia vile vile kumuona mtoto anachezea kitu cha hatari akenda kikichukua huku akiwa yumo ndani ya ibada ya sala, hizo ni katika faida ambazo zinapatikana kwa mtu ambaye anaswali na swala yake haibatiliki. Ni katika shughuli ambazo zinafanywa, lakini swala inakuwa imebakia pale pale, sharti lake asiseme tu. Tukaenda tukafika katika nambari moja chini, maneno ambayo anasema wa amma tarku ma lam yakun sharta, ama kuacha mtu mambo ambayo si katika masharti ya hiyo ibada ya swala, wala ruknan, nona akaacha katika mambo ambayo si nguzo, min alwajibati, katika mambo ambayo ya lazima kuchungwa ndani ya ibada ya swala. Fala tabtulu bihi as-salatu, kwa namna hiyo maneno hayo au vitendo hivyo ambavyo atavifanya yeye, sala yake inakuwa haibatiliki kwa kuacha moja katika nyanyibu za sala, katika mambo ambayo ya lazima atakiwa kuyafanya yeye, sio zile ambazo tumezipita, basi sala yake inakuwa mtu bado ipo. Liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, la yuathiru adamuhu, hayo masharti mengine hayaathiri ibada ya sala, fi adamiha, kwa kule kukosekana kwake, fi adamiha, katika kukosekana ndani ya ibada ya sala. Yakitoweka kabisa masharti hayo ambayo hayabatilishi sala, lakini iwapo mtu atafanya, yanazidisha ibada yake ya sala na daraja inakuwa ni kubwa zaidi kuliko nyinginezo, inakuwa hana madhara sana. Bal haqiqatul wajibi, bali ule uhakika wa ulazima, ma yumnahu fa'iluhu, ulazima ambao yule mtendaji wake anasifiwa sana na Mwenyezi Mungu kwamba mja huyu anapoingia katika ibada ya sala basi anakuwa yuko vingine kabisa tofauti akiwa yuko ndani, yuko nje ya ibada hiyo. Bal haqiqatul wajibi, bali uhakika wa lazima, ma yumnahu fa'iluhu, lazima ambao atakayofanya anasifiwa na anapewa pongezi na Mola wake. Wa yudhammu tarikuhu, na alouacha wajibu huo analaumiwa sana na kusema vibaya na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa kaunuhu, na namna yake wajibu huo, yudhammu, kwamba analaumiwa kabisa mtu ambaye atauacha wajibu huo kwenye ibada ya sala. Jambo hilo kwa hakika la yastalzimu, halilazimishi kabisa kabisa, lawama hizo hazilazimishi anna salatahu batilatun, kwamba sala yake ni batil, haifai. Kama vile mtu akiwa anasali anatakiwa atupe macho yake sehemu ambayo anasujudu, hatimaye akawa anaangalia kwenye ukuta, mara anaangalia kulia, mara anaangalia kusoto. Haya mambo kwa hakika analaumiwa sana na Mwenyezi Mungu, na inafika wakati anamwambia kabisa kabisa mja wake, mja wangu, ahunaka khairun minni, kwa nini ukatupa macho yako kwenye ukuta? Kwa nini ukatupa macho yako kulia? Kwa nini ukatupa macho yako kusoto, ilhali ya kuwa unaswali? Wakati mwingine mtu anaswali, unapita kuangalia namna hii, huko anaswali, yumo ndani ya ibada ya swala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia ahunaka khairun minni, umetupa macho yako kwenye ukuta mja, hivi yuko aliye bora zaidi kumwangalia kuliko mimi? Hata macho yako ukaona uyapeleke huko? Basi kwa hakika mambo haya la yastalzimu, hailazimishi, ingawa analaumiwa mtu kwa kuyafanya hayo, lakini la yastalzimu, hailazimishi kabisa lawama hizo, anna salatahu batilatun, kwamba sala yake hiyo ni batil, imeondoka moja kwa moja, anapunguziwa katika baadhi ya mambo ya ujira.
Ndio utakuta watu mnasali pamoja, lakini wengine wanakuwa na daraja kubwa kabisa. Mtu anaondoka na 0 au mwingine anaondoka na 1, mwingine anaondoka na daraja 27, malipo kapewa. Ndiyo maana utaona inamkataza kabisa na mambo machafu na mambo maovu, kwa sababu hata alipoondoka ameondoka na 100% ndani ya ibada ya sala. Yule anaondoka na 0 ndio utamuona akishaondoka pale kwenye keramu, ndio utamuona akishaondoka pale kwenye ibada ya sala, anaenda kwenye mabao, anaenda kwenye karata, bali anaenda kutumia muda wake mwingi anaangalia vilabu vya mipira, leo nani atakuwa mshindi. Na wakati mwingine kipindi cha sala kitamtoka kabisa, huku akiwa ni mtegemewa pengine wa jamii. Basi vitu hivi kwa hakika la yastalzimu nukta hii, kukosekana baadhi ya mambo ya lazima kuyafanya mtu ndani ya ibada ya sala hayalazimishi, ingawa analaumiwa, lakini halazimishi kabisa anna salatahu batilatun, kwamba sala yake ni batil, haifawi kabisa. Kwa hivyo tunatakiwa tunapokuwa mbele ya Mola wetu tujue hatuko kwenye majiti wala kwenye makaburi wala kwenye mibuyu, tuko mbele ya mfalme ambaye yunzilu al-matara, anateremsha mvua kuwa neemesha wanadamu, na hakuna mwenye kupinga hilo. Wakati mwingine anachafua chafua kabisa safari za watu, watu wanakuwa wanalaumu kabisa kabisa, mvua leo imetukabasa, hapati mtu kutoka kwenda kutafuta riski. Fanya kama una uwezo wa kuweza kuamua, mbona hufanyi sasa? Basi mwenye kuyafanya haya, unaposimama mbele yake, kwa hakika hisia zote, mawazo yote ziwe ziko kwake yeye, ndio utapata malipo kamili. Na ndio maana al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala amezungumza katika kitabu Sharh 40 an-Nawawi, alipokisha kitabu chake alichocherehesha hicho, mna mambo mle amezungumza ibada, mtu ibada anayoifanya aweza akaifanya kuwa ni ada wala asilipwe chochote. Na ada yake mtu anaweza akafanya mtindo fulani ikawa ni ibada, akamlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona Waislamu wengi wanaingia katika ibada ya sala pengine au ya funga kihada, kikawaida, si kwamba wanaingia kutafuta radhi za Mola wao, si kwamba wanaingia kwamba Mwenyezi Mungu anamwogopa sana. Hapana, wanaingia wengi wao ndio hivyo hivyo kwamba watu waseme tu fulani anaswali, fulani hivi. Tunaondoka katika mlango huo, tunaingia katika mlango mwingine ambao unazungumzia wala tajibu, na wala ibada ya sala haitakuwa lazima kabisa jambo hilo kulitekeleza ala ghairi mukallafin, kwa mtu ambaye bado Mwenyezi Mungu hajampa majukumu, hajakuwa na uwezo wa kuweza kupambanua kwamba hili baya hili jema, hajafikiria umri wa kubale. Lakini inafaa kabisa kuzoweshwa, kulelewa katika mambo ya ibada. Ama upande wa swala, mambo ya hukumu, inakuwa la tajibu alaihi, inakuwa mambo hayo kwa hakika sio lazima kwake. Watasqutu, na jambo la ibada ya sala linaondoka majukumu yake, kwamba hatashtakiwa na Mola wake, kwa nini hukuswali wewe? Nilikupa amri zangu, miongoni mwazo ni ibada ya sala, kwa nini hukuswali? Hatakiwi mtu ambaye ajaza anil isharati, ameshindwa hata kuashiria akiwa yumo ndani ya ibada ya sala, ile kuashiria hawezi, anaumwa sana, taabani sana, pale alipo sasa ashaona, ashaanza kuyaona yakupwa na kujaa, na pengine kipofu cheupe kichaanza kumtoka sasa. Basi mtu kama huyu tasqutu, jambo hilo, jukumu la ibada ya sala linaondoka kwake, haisabiwi iwapo hatolifanya kwa muda ule. Tasqutu amman, Na inaanguka swala hiyo, inakuwa haihesabiwi mtu, hakuhukumiwi mtu kwa yule ambaye ajaza anil isharati, ameshindwa kabisa hata kuashiria, ni mgonjwa sana kabisa. Wa amman, na pia jambo hilo la jukumu la ibada ya sala hatuadhibiwa kwa kule kuliacha kwake yule ambaye ughmiya alaihi, amekuwa akili yake haipo, amekuwa na mawazo fulani mpaka akili ikaondoka, au pengine amekuwa na maradhi ya wasiwasi, shetani ameingia katika mwili wake anamsumbua, akili akaipoteza, akili akaisafirisha, wakati mwingine anavua nguo mbele za wanaume au mbele za wanawake wenziwe, ikiwa ni mwanamke au ikiwa ni mwanamume, anafungwa kitanzi kabisa, anafungwa kwenye maguzo. Inafika wakati mwanadamu anakuwa hivyo, shetani akashaitawala akili, akashaingia kwenye mwili wa binadamu, akili yote kabisa anaisafirisha. Kwa hiyo mtu kama huyo anakuwa la yuhkamu alaihi, hahukumiwi kabisa kabisa katika jambo la ibada ya sala, hata waktiha, mpaka kwenye wakati wake huo. Wayusalli almaridu, na mgonjwa ataswali. Wayusalli almaridu, na mgonjwa ataswali qaiman, huku akiwa amesimama. Thumma qa'idan, na ikiwa hawezi kabisa takaa kitako. Sheria Mwenyezi Mungu la yukallifuhu ahadan biibadatihi, hamlazimishi yoyote katika viumbe wake kwamba ametoa amri ya kwamba abudiwe, kwamba tena kila kitu iwe ni lazima, hata kama mtu yuko taabani sana. Hapana, Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo, kwa sababu ni viumbe wake wanajua vizuri kabisa, na yeye ndio aloleta sheria na ndio alowaumba, alowapelekea madhaifu. Kwa hivyo mtu akiwa mgonjwa, yusalli qa'iman, atasali ikiwa na uwezo, atasali akiwa amesimama, au qa'idan, au akiwa amekaa kitako. Thumma ala jambi, au ikiwa hata kukaa kitako hawezi, atalala mtu kwa ubavu wake, basi atakuwa anafanya ibada ndani ya wakati huo. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam Nawawi ametoa mchango kuhusiana na suala la mtu ambaye ameshindwa kabisa kabisa kuashiria kutokana na maradhi aliyonayo, mgonjwa taabani sana. Ajiza anil isharati birasi, ameshindwa kabisa kabisa kuashiria hata kwa kichwa hawezi, au bitarfihi, au hata kama kwa kope zake anashindwa kabisa kuashiria jambo hilo. Wajaba alaihi, inakuwa ni itakuwa ni lazima kwake yeye bilimai, kuashiria kabisa, bitarfi, kwa kope. Ikiwa atakuwa hawezi hivyo, ajara af'ala salati, atavipitisha vile vitendo vya sala ala qalbihi, kwenye moyo wake. Ajue tu kwamba sasa hivi niko kwenye rukuu, sasa hivi niko kwenye sijda, sasa hivi niko kwenye sehemu gani. Awe mwenyewe anaashiria kwenye moyo wake, anavipitisha vitendo vyake vya ibada ya sala ndani ya moyo wake. Ikiwa mkono hauinuki, macho hayapepesi kabisa, akili ipo, basi anatakiwa yeye apitishe vitendo vyake katika moyo wake, kila sehemu ya nukta katika ibada ya sala apitishe kwenye moyo wake.